Mtazamaji wa Mafoto Media, karibu tena kwenye kipindi kipendacho cha Pasua Kichwa, ambapo leo utakuwa nami mtangazaji wako Jessica Costa John. Tupo sehemu moja hapa, kuna maswali machache tu, mawili matatu, naenda kuwahoji washikaji hapa, lakini tukiachana na washikaji hapa, kuna mzee pia naye tunaenda kumhoji.
Na mzee hayupo.
Mzee kajikataa tayari.
Yuko kijana wa zamani.
Kijana wa kizamani kama hivi. Sasa hapa mimi naenda kumwanza na kijana wa kizamani kama alivyoweza kujitambulisha. Kijana wa kizamani vipi?
Hali hewa nzuri.
Kabisa.
Kidogo.
Upo shwari?
Swali lenyewe mawingu hamna.
Kwa upo tayari kwa kuuliza swali fulani hivi zani kanijibu kama vilivyo?
Jaribu kuuliza pengine nzuri au baya.
Hili ni zuri, swali zuri sana kabisa. Swali lipo kama hivi. Bwana Tanzania tupo kwenye awamu ya 6 ya marais. Je, visiwani Zanzibar wapo kwenye awamu ya ngapi ya marais?
Hiyo bado sijajiandaa.
Jiandaa kabisa. Tunahamia upande wa pili hapa. Twende tukamsikilize. Bwana, mambo vipi? Mzima? Fresh. Je, kwa jina naitwa nani?
Ismail.
Ismaili. Swali si umelisikia? Hujalisikia? Yaani nimekaa naye hapa karibu hujalisikia?
Tulikuwa busy na class.
Sawa. Swali lipo hivi. Tanzania huku au bara tupo kwenye awamu ya 6 ya marais. Je, Zanzibar kule kwa wenzetu wana awamu ya ngapi ya urais? Awamu ya 5 kabisa.
Swali zaidi kuliko.
Yaani hapo ndo umeishia kabisa.
Sasa tunaongea nachokielewa mimi.
Fresh, haina shida. Jamani, hapo kuna msaada wote mnaweza kutoa? Bwana, yaani hii swali naona kama vile ni ngumu zaidi, lakini ngoja mimi niwape jibu fulani vya amazing sana, kwa sababu hata kama ukiwa darasani mwalimu anaweza kuuliza maswali mengi, lakini mwisho wa siku mwalimu ndio mtu wa majibu. Tanzania awamu ya 6 kama niweza kuambia, lakini kule Zanzibar kwa wenzetu ni awamu ya 8 ya uongozi wa urais. Sasa asanteni na ninawatakia kazi njema.
Mambo vipi mtazamaji wa Mafoto Media, karibu katika Pasua Kichwa. Jina langu ni Zahara Nyamunga. Leo nipo mtaani nikiwauliza watu maswali ya Pasua Kichwa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Isaka.
Rais akiwa wa kiume mke wake ataitwa First Lady. Je, rais akiwa wa kike mume wake ataitwa nani?
Husband.
Kweli?
Kweli.
Serious? Asante. Mambo vipi? Unaitwa nani? Rais akiwa wa kiume mke wake anaitwa First. Yes. Haujui? Haujui kabisa? Asante sana mtazamaji wa Mafoto Media, nipo na washikaji wangu hapa wameshindwa kujibu hili swali nililowauliza. Je, mko tayari niwajibie hili swali?
Kwa faida yetu itakuwa ni vizuri.
Mko tayari? Rais akiwa wa kiume mke wake ataitwa First Lady. Je, rais akiwa wa kike mume wake ataitwa nani? Mume wake ataitwa gentleman.
Karibu mtazamaji wa Mafoto Media. Leo bwana, tuko katika mitaa ya Mkwajuni, tumekuja kuzungumza na baadhi ya wazee wetu kuchemsha bongo bwana. Hebu niambie kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Abdullah Yubi Sekule.
Mimi leo nina swali moja. Waziri mkuu wa kwanza Tanganyika alikuwa anaitwa nani?
Waziri mkuu wa kwanza Tanganyika alikuwa Julius Nyerere.
Vizuri sana. Karibu mtazamaji wa Mafoto Media. Leo bwana, tuna maswali ya chemsha bongo. Niko na mzee wangu hapa, kuna maswali mawili matatu na vitu vingine, maswali mengi ya mtaani. Bwana, mambo vipi? Waziri mkuu wa kwanza Tanganyika alikuwa anaitwa nani? Tanganyika alikuwa anaitwa nani? Bwana mzee katisha bwana. Tunasema waziri mkuu wa kwanza Tanganyika alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Huyo anakuwa waziri mkuu wa Tanganyika bwana. Hatuna la ziada.
Mtazamaji wa Mafoto Media, jina langu ni Artemia Ntidius, tukiwa katika mitaa ya Kinondoni tukiuliza maswali mbalimbali ya pasua kichwa na washikaji zangu hapa. Bwana, mambo vipi? Jina lako naitwa nani?
Naitwa Weremu Mwita Kihogo.
Asante sana. Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Uhuru baada ya mwaka 1961.
Bwana, mambo vipi?
Bomba.
Jina lako naitwa nani?
Miraji Ramadhani Mdoe.
Tanzania ilipata uhuru mwaka gani?
Mwaka 1961.
Mmekwisha sana. Usisahau ku like, comment pamoja na kusubscribe. Asante.
Jibu. Mtazamaji wa Mafoto Media, leo nimetembelea mtaa Mkwajuni hapa, nipo na washikaji zangu kujuzana mawili matatu. Bwana, unaitwa nani?
Bwana, naitwa Shariki Abedi.
Hivi jina lako la taratibu ngapi?
Jina langu? Sasa hapo mpaka nihesabu.
Bwana, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Hivi jina lako unaitwa nani?
Naitwa Shadrack Daudi
Jina lako la taratibu ngapi?
Na tarakimu 8.
Bwana, mambo vipi? Jina lako unaitwa nani? Hivi jina lako la taratibu ngapi?
8.
Bwana, mambo vipi? Mtazamaji wa Mafoto Media, leo nimetembelea mji wa Kinondoni Studio. Nipo hapa kijiwe cha Kinondoni Studio, nipo na washikaji wangu na mimi ni Julia na Michael kujuzana mambo mbalimbali madogo madogo, kupiga stori na washikaji zangu. Bwana, mambo vipi?
Utachafua wewe ndio.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Uzeelisha.
Hivi jina lako
Umwage barabarani, umwage barabarani teleze uchafu.
Bwana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa
Shemeji.
Hivi jina lako la taratibu?
5.
Bwana, mambo vipi? Kwa jina unaitwa nani? Hivi jina lako la taratibu ngapi?
Nilimwona kwenye TV, naacha kuongea vizuri najishikia kichwani.